الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Allahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Sadaqa Allahu al-azim. Wa yaqulu al-habibu al-Mustafa ad-dinu an-nasiha. Qulna liman ya Rasul Allah? Faqala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wal a'immati al-muslimin wa ammatihim. Ndugu zangu Waislamu, aya niliyoanzia nayo Mwenyezi Mungu atuwekea wazi akituambia man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia. Izz inatokana na jina Al-Aziz. Al-Aziz ni moja katika majina 99 ya Allah Jalla wa Ala. Kwa mpangilio wetu kuzungumzia majina ya Allah Jalla wa Ala ni jina namba 17. Mwenyezi Mungu ni Al-Aziz, ni mshindi, alladhi la yughlab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu Allah Jalla wa Ala tunayemwamini sisi Waislamu, hashindwi na kitu chochote, hashindwi na yoyote. Isikize lugha vizuri. Mwenyezi Mungu ni Aziz, hashindwi na chochote wala hashindwi na yoyote. Alladhi la yughlab wala ya'jizuhu shay'un, wala hashindwi na kitu chochote Allah Jalla wa Ala. Ministry ya Al-Aziz hili, Mwenyezi Mungu ni mshindi, na ukimtegemea mshindi kama Allah utashinda tu. Sasa Mwenyezi Mungu asema man kana yuridu al-izzata, yoyote anayetaka kupata ushindi wa dunia na wa akhira, falillahi al-izzatu jamia, basi mtegemee Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ana ushindi wa kila kitu, ndio Al-Aziz. Wafasiri walipokuwa wanatafsiri jina la Aziz katika Waislamu, wanazuoni scholars walo qualified kuwa ni maimam, wasema Mwenyezi Mungu ana izzatu qahri, kisha ana izzatu imtina, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana izzatu quwwa. Izza aina tatu na kuna nyingi, lakini hizi ni izza Ama uoneshe power ya ushindi alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasema kwamba Mwenyezi Mungu ana izzatu quwwa, ana ushindi wa power. Leo utalisoma jua au utasoma solar system au utasoma sayari au utasoma namna gani mlima namna ilivyopangika na mito na bahari, ndio utajua ushindi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna ya jua, ukali wake, namna linavyochoma, power yake, miles iliyoko, twafaidika na nini katika jua linalochomoza usiku na mchana. Hapo ndo utajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mshindi. Na nani atakayeamua aondoe jua? Kusema Mwenyezi Mungu ana izzatul quwa, kwamba lile jua alivyoliweka kwenye solar system, tuamueni kwamba jua twaliondoa. Hapo ndo utajua kwamba Mwenyezi Mungu ana izzatu quwa, Mwenyezi Mungu ana ushindi wa power. Kisha sema kuna izzatu imtina. Izzatul imtina ni Mwenyezi Mungu la yahtaju li ahad, Mwenyezi Mungu ushindi wake hahitaji mtu wala hahitaji kitu, atashinda tu, wala hataki msaada wa mtu yote. Lakini ukiangalia ushindi wetu twahitaji wenzetu. Wewe jaribu kuangalia rais tulionao hawa wanaojinaki na wanaojilaki katika uongozi wa kidemokrasia, yule MCA au governor au kansela au MP yuwahitaji watu ndio apate ushindi wa kukaa kwenye kiti cha member of parliament. Waona, ikiwa rais wetu ameshinda, lakini amehitaji watu wampe ushindi. Ikiwa ni mfalme ana sapoti ya mawaziri ndio imemkubali akae pale kwenye kile kiti, na wakiamua kukuangusha utaangushwa tu. Mwenyezi Mungu ushindi wake ni ushindi wa type ya imtina, hahitaji yote. Mwenyezi Mungu atashinda, atashinda tu. Lakini wewe kushinda kwako au kunishinda mimi, mpaka ujipange, uwe na strategies. Au kutaka kushinda maadui zako mpaka ujipange. Mwenyezi Mungu hataki kujipanga wala hataki yoyote. Akisema atashinda, Mwenyezi Mungu atashinda tu. Na hii ndio raha ya kuwa Muislamu wewe, kumwabudu Mwenyezi Mungu huyu ambaye kwamba ni mshindi always. Lakini ni ajabu uende ukaabudu kitu wajua wazi hakitoboi hata 45 minutes. Vitu vyenyewe vataka kusaidiwa, wenda kuabudu kitu chenyewe cha kontroliwa. Ndio ukaona ni maajabu ya yule mtu anayeabudu sanamu, amtengeze mwenyewe kisha amwabudu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye huyo Al-Aziz. Ukisha kumjua Mwenyezi Mungu ni Al-Aziz, ni mshindi, ndio wewe itabidi umtegemee. Ndio Mwenyezi Mungu asema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina yake matukufu, yatumie majina hayo kumwomba yeye, shida zako ziondoke. Angalia katika ministry ya Al-Aziz, wizara hii ya Al-Aziz, Mwenyezi Mungu ni mshindi. Sote tuna haja ya ushindi wa hapa duniani na kesho akhera.
Lau kweli ingekuwa hii ministry kuna ofisi uende ukajiandikishe, basi hii ofisi ingekuwa yajaa, ministry hii Al-Aziz ingekuwa yajaa usiku na mtana, manake kila mtu ana mahitaji yake na yuwataka kushinda. Matajiri wanataka kushinda katika biashara zao, apate faida, amshinde mwenzake. Wewe unayekwenda kusoma, unaisoma, wataka uwashinde, kuna mtihani, mtoto wako apasi, ndio kushinda. Wewe unaipeleka interview, unakwenda interview kwa kazi, wataka ushinde ile kazi. Mwenyezi Mungu akwambia tumia kilima cha Al-Aziz, utashinda tu wewe. Walillahi al-izzatu jamia, Mwenyezi Mungu ana ushindi wa kila kitu. Kisha kuna izzatu qahari, Mwenyezi Mungu ana ushindi ambao kwamba ushindi ni wa viumbe. Angalia Mwenyezi Mungu katika ushindi wake ametupangia system tu sisi binadamu, huwezi kuibit system hiyo alokupangia Mwenyezi Mungu Jalla waala, huwezi. Mwenyezi Mungu amekuumba mimi na wewe, kisha katika system ya maumbile yetu ni lazima ulale. Binadamu aliyo na akili timamu si chini ya masaa 5 lazima alale in 24 hours. Mascientist wanaotuambia wewe ikiwa hulali ni mwendazimu wewe. Ikiwa una akili timamu ni lazima ulale, na kulala si chini ya 5 hours. Mbali na ile kukesha, tuseme katika tahajjud, kasema ustadhi kuna na kukesha, je tusikesha? Kule kulala systematically ya maumbile ya binadamu ni lazima alale. Huwezi kuamua jamaa, tuoneshe kwamba Mwenyezi Mungu si mshindi, tusilaleni, tukaeni macho kama wiki 3 hivi, tuone tutakuwa hali gani. Mwenyezi Mungu ameipanga system automatically, ni kuwa ni izzatu qahri, utalala tu we mwenyewe wahitaji kulala. Na usingizi ukija, usingizi ikiwa wataka kuja huwezi kuubit. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ushindi wa system ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia system ya pili Mwenyezi Mungu ametuumbia nao ni ya kula. Lazima binadamu ale, na lazima kile anachokila binadamu akitoe, ikiwa ni kichafu na kizuri kitamsaidia. Haya, tuamueni tusileni milele. Ushindi wa Mwenyezi Mungu ni ulale. Katika ushindi wa Mwenyezi Mungu ni kula. Katika ushindi wa Mwenyezi Mungu ni kwenda haja, na kuonesha kwamba ushindi wa Mwenyezi Mungu ni kule kwenda haja ndogo na haja kubwa. Kuna watu wanapoteza millions of shillings hawapati mikojo, kwa sababu si system ya binadamu. System ya binadamu ni ukojoe, ni uende haja. Ile urinating system ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuibit. Jamaa, tuamueni tusikojoeni tena. Tuamueni. Angalia izzatullah, ushindi wa Mwenyezi Mungu, system yake hatuwezi kuibit. Lazima ukojoe, lazima ufanye haja kubwa, lazima ulale. Na tena ukishakulala ule izzatullah katika kaharihi, utaona utalala, anayekuzungua ni Mwenyezi Mungu, anayekuotesha ni Mwenyezi Mungu. Namna utakavyolala Mwenyezi Mungu ndiye anayecontrol ule usingizi wako. Al-Aziz. Ndugu zangu Waislamu, majina ya Mwenyezi Mungu kama hili la Al-Aziz twatakiwa tulitumie tupate ushindi katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Tuzungumzie mfano mmoja tuelewe izzatullah, tuelewe ushindi wa Mwenyezi Mungu in general katika Qur'anul Karim.
Ni pale kwenye aya iliyoko katika Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'aluhumul warithin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mfano katika Suratul Qasas, inna fir'auna ala fil ardi. Firauni alikuwa na ufalme. Ufalme aliokuwa nao Firauni, akahisi hakuna kama yeye, akatangaza yeye ndiye Mola, ana rabbukumul a'la, yeye ndiye Mola wa juu zaidi, hakuna atakayekuja. Wewe ukisikia mtu asema yeye ni Mungu, basi Firauni yuko juu yake, al-a'la. Yani huyu ndo ali break record, eh? Alivunja rekodi Firauni katika historia ya binadamu kudai ni Mungu. Kuna Shaddad bin Ad alikuja naye katika ufalme wake akadai ni Mungu. Kuna Nimrod, Namrudh aliyepambana na Nabii Ibrahim alayhi salam, naye alidai ni Mungu. Lakini Firauni alipokuja yeye asema ana rabbukumul a'la, ikiwa Nimrod alikuja akadai ni Mungu, basi mimi ni juu yake. Asema we lead the leaders, ikiwa kuna waungu basi mimi niko mbele yao, hao wote watakaodai niko nyuma yao. Firauni akaota ndoto, ile ndoto ikamshawishi, akawauliza wafasiri ndoto. Wale wanaotafsiri ndoto wakamwambia Firauni kwamba kutazaliwa kijana katika kabila la Banu Israil, huyo kijana ataangusha ufalme wako. Sasa nikupa mfano tu katika Qur'an kuonesha power ya Mwenyezi Mungu, ushindi wake yeye. Ukisoma Mwenyezi Mungu ni Al-Azizul Hakim, ni mshindi mwenye hikma, basi uelewe ushindi gani alionao Mwenyezi Mungu. Ukisha kuelewa wewe ndio utakuwa na hima na ndio utakumpenda Mwenyezi Mungu na ndio utaipenda dini ya Kiislamu. Mjue Mola wako kupitia kwenye majina yake matukufu. Ndio haya, at least hifadhi jina moja tu. Mtume asema man ahsaha dakhala aljanna. Ukiyahifadhi majina ya Mwenyezi Mungu au ukayafanyia kazi majina ya Mwenyezi Mungu, utayafanyia kazi vipi na uyajue? Ni lazima uyajue yale majina ya Mwenyezi Mungu, angalau majina mawili. Leo umeshika Al-Aziz, juzi tulikuwa tuzungumzia Al-Hakim, tumezungumzia Ash-Shafi, tumezungumzia Al-Mutakabbir. Chukua jina moja ulifanyie kazi Mwenyezi Mungu, kwamba Mtume akwambia sallallahu alaihi wasallam utaingia peponi bwana. Firauni akawa ataka kuzuia ufalme wake usiangushwe. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi. Mwenyezi Mungu akawa yuwataka sasa wale wanaosumbuliwa na wanaoonewa, Mwenyezi Mungu ataka kuwafanya ni aima, ni viongozi. Kisha ataka kuwapa urathi ule wa Firauni aliokuwa nao wawe wao. Firauni alikuwa kabila yake ni Kibti. Sasa alikuwa akiwaonea Banu Israili, akiwadhulumu, akiwaua watoto, akichinja watoto wadogo. Firauni ndio alikuwa kazi yake. Mwenyezi Mungu sasa ataka kubadilisha hawa wanaoonewa wapate ule ufalme wa Firauni, na hawa wanaowaonea wenzao waanguke katika ufalme wao. Firauni amwambia Mwenyezi Mungu sitoki. Mwenyezi Mungu amwambia utatoka. Je, nani aliyeshindwa? Mwenyezi Mungu alimleta Nabii Musa alayhi salam, kisha akamlelea mwenyewe Firauni, ushindi wake yeye. Tena Firauni akawa hana anayempenda kama yule adui yake anayemlea, yuamlea yeye. Na tena baadhi ya makuhani wenzao wakamwambia kabisa, huyu kijana wachana naye, huyu kijana. Lakini Firauni wampenda.
Na izza ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa nini wewe utafute izza ya watu wengine? Kwa nini utafute ushindi kwa watu na ushindi Mwenyezi Mungu anao yeye? Huyo unayemtegemea wataka ushindi kwake, yeye mwenyewe taabani. Pengine wewe wamtegemea president. Huyo president twamuhesabia numbers tu, eh? Miaka mitatu yatoka atakuwa raia kama raia mimi na wewe. Wamtegemea nani wewe? Ikiwa ni kansela akimaliza vipindi vyake kuisha, hana kazi tena. Tulikuwa nao rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi hapa Kenya kwetu. Nani raia kama mimi naye? Tulikuwa naye Mwai Kibaki, ni raia kama wewe. Tena lile jina haina haja, utasema Mwai Kibaki na kila mtu hana shida naye, lakini akiwa ni president utasema the president. Ha. Sasa ushindi wake wewe wamtegemea yeye kwa sababu gani? Mtegemee Allah Jalla wa Ala, ndio mwenye ushindi wa kila kitu. Tena hawa viongozi wetu ushindi wao wa kitu kimoja tu, eh? Hana ushindi wote, ana vitu vingine hawezi kufanya. Mwenyezi Mungu asema falillahi izzatu jamia, wa juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ni mshindi. Ukitakacho Mwenyezi Mungu atakupa, lakini mpaka ana sharti zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mfano mmoja tu rahisi na mwepesi uelewe namna Firauni anavyodefend ufalme wake na Mwenyezi Mungu ataka kumwangusha na akamwangusha. Sasa siku zote Mwenyezi Mungu ni mshindi katika historia ndani ya Qur'anul Karim. Angalia, baada ya kuleta mfano wa Mwenyezi Mungu ni mshindi, Mwenyezi Mungu akiwa yeye ni mshindi, kisha ule ushindi wake anawapatia anaowapenda. Kwa nini usiwe wewe? Ikiwa Mwenyezi Mungu amempa ushindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa ushindi mitume waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini angalia hali tulio sisi Waislamu wa sasa, hatuna ushindi mpaka ndani ya majumbani mwetu. Twashindwa hata kuwaongoza wake zetu, twashindwa hata kuwaongoza mama zetu, twashindwa hata kuwaongoza watoto wetu. Kazi zetu ndio kabisa. Mtoto umemzaa wewe, ukamsomesha wewe, ukamfanya kila aina ya khidma, pengine ukamwozesha, lakini mtoto mpaka sasa yuwa kushinda wewe mzazi baba, wewe mzazi mama. Izzatullah, Mwenyezi Mungu ni Al-Aziz, ni mshindi, hashindi na kitu chochote. Lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa Mwenyezi Mungu alivyomsambazia ama alivyowasambazia mitume wake ushindi, ndio uelewe zaidi jina la Al-Aziz, ujue utalitumia namna gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano mdogo katika Qur'anul Karim, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'simuka minan nas. Mtume amwekea wazi Mtume Muhammad kwamba yeye au Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, mimi ndiye nitakaye kukuokoa na ndiye nitakaye kukusaidia na maovu na matatizo yoyote yatakayofanywa na maadui zako. Na hii ndiyo sunnatul haya, si kwa mtume tu sallallahu alaihi wasallam, ni kwa mimi na wewe. Ukiwa wewe na ukiitaka izzatullah na Mwenyezi Mungu akakupa ule ushindi wake ukawa unao, basi hakuna adui yako atakayeweza kukushinda mahma kanat, hali yoyote itakayokuwa, maadui zako hawakushindi. Katika sunnatul haya ni lazima uwe na maadui. Aweza kawa adui ni mkeo, Mke aweza kawa adui ni mumewe, watoto waweza kawa ni adui zako. Tumeona mifano kwenye Qur'anul Karim. Nabii Allah Nuh alayhi salam adui yake ni mtoto. Alipomwambia ingia kwenye safina, mtoto hataki. Aweza kawa adui ni ndugu zako. Nabii Yusuf ndugu zake alikuwa ndo maadui zake. Aweza akawa adui, akawa adui. Sasa katika sunna maisha hakuna kupendwa na watu wote. Hapendwi Mwenyezi Mungu, utapendwa wewe? Pengine wafanya bidii, wallahi mimi nataka mtaa mzima unipende. Hapendwi Mungu ambaye kwamba ni wa hakika kupendwa, utapendwa wewe bwana? Sasa kuwa na maadui ni sunnatul haya. So, lakini Mwenyezi Mungu akwambia ukiipata hiyo izza, ukipata ushindi wa Mwenyezi Mungu, maadui wako hawakushindi, hawezi kabisa kukushinda. Lakini sisi twashindwa kwa sababu maadui zetu sisi tuna kitu twakifanya ambacho kwamba wale maadui zetu watushinda. Lakini angalia mitume ya Mwenyezi Mungu, maadui walikuwa hawashindi. Na mifano katika sera, mifano kwenye hadithi za Mtume, mifano kwenye Qur'ani, lakini hatuelewi sisi kwa sababu ya kiburi chetu tulicho nacho. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'asimuka minan nas, nitakusaidia, nitakupa hifadhi yangu mbele ya maadui zako. Hakuna adui yoyote Mwenyezi Mungu ameweka guarantee anayeweza kumham, anayeweza kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, alishinda Mtume ama hakushinda? Kila mtu jibu analo moyoni mwake. Makureishi walizunguka nyumba ya Mtume kabila 12 ndani ya Maka, wakaizunguka nyumba ya Mtume, wana 100% kwamba Mtume Muhammad yuko ndani ya nyumba. Mtume amekaa tu ndani ya nyumbani kwake na Saidina Ali radhiallahu anhu. Watu kama wale wamepanga kumuua Mtume Muhammad. Mtume akatoka mlango ule ule, akitoka watu wamelala. Sokoriko alale kuibiwe, first suspect huyo. Wameweka kazi yao ilikuwa ni kazi moja tu, simameni Mtume Muhammad akitoka muweni, khalas. Jamaa wamesimama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka wote wamelala. Tena baada ya kulala Mtume akawatia na mitanga. Angalia namna uiza ya Mwenyezi Mungu, ushindi wake. Adui yoyote hakushindi wewe, lakini wewe wategemea watu wasiokuwa Waislamu, utashindwa. Wategemea kansela sio na MCA, MCA mwenyewe watafuta kampeni ashinde, yeye mwenyewe taabani, kesi kokotini, petition, hana raha usiku na mchana, ati wamtegemea MCA, wamtegemea gavana. Tulikuwa na magavana ngapi na ameenda, na hawa walioko watakwenda. Mtegemea Allah jalla wa ala, ufalme wake na ushindi wake, hakuna mtu anaweza kuibiti rekodi yake. Mtume akatoka basi kutoka tu Maka akenda mpaka Madina, hawakumshika. Ndani ya Madina wakaanza vitimbi, mawanafiki, majiu, Mayahudi wakapanga kumua Mtume zaidi ya mara 5 wakafeli. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ni mshindi, ashaambia hamuwezi kumgusa huyu, hamuwezi kumdhuru hata mkafanya nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa nje ya nyumba, Mayahudi wakapanda juu ya nyumba wakamwangushia Mtume bloki. Bloki yatoka juu imwangukie Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki. Jibril akaja akamwondoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiwe likaanguka upande wake wa kulia. Mwanamke wa Kiyahudi naye akaamua kumuua Mtume, akachukua nyama akaitia sumu. Mtume akiishika ile nyama, nyama yenyewe muswia, nyama tika, nyama imepikwa kisawasawa, iyamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taakulni fa inni masmum, usinile, nimetiwa poison mimi.
Mwenyezi Mungu huyo afanya vitu anavyotaka akitaka kuokoa wewe. Ati wewe sijui wallahi mahasidi wanisumbua ustadhi, kuna mtu anisumbua kazini. Wewe mtegemea nani? Ustadhi mwenyewe atafuta pesa za kula, anunue credit ya shilingi 20, hata amlete shida zako ustadhi, mpelekee Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ustadhi atakupeleka, atakuongoza tu, soma dua hii, lakini ile yakini uwe nayo. Kila mtu adui, wewe akaniangalia kumbe ndo adui yangu, na mimi naweza kuangalia kumbe mimi ndo adui yangu, lakini si muhimu. Muhimu ni tumtegemee Mwenyezi Mungu, tushinde katika mambo yetu tu ya kifamilia. Watoto wasitushinde, wake zetu wasitushinde, mafanyaji kazi wasitushinde, na yote haya yapatikana kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Nabii Ibrahim alayhi salam alikusanyiwa kuni muda wa mwezi mzima, jamaa wakusanya kuni wamchome Nabii Ibrahim. Kuni zikakusanywa. Baada ya kukusanywa, wakamchukua Nabii Ibrahim wakamtia, wakamwingiza kwenye kuni ya moto, akaingizwa. Je, alichomeka? Ndio system na sunna ya mtume, ya mitume wote. Mwenyezi Mungu anawaokoa kwa ushindi wake, namna watakavyofanya mahasidi wako, namna watakavyofanya maadui zako, lakini hawakushindi. Kwa sababu gani? Una izza ya Mwenyezi Mungu. Haya, mfano wa mwisho katika mitume, ndugu zake Yusuf walikuwa hawamtaki mtoto ndugu yao kwa mama mwingine, wakaona tumtieni kisimani afe, wakamtia kisimani, hakufa. Wakaona tumuze ende mji mwingine, pengine asipate ule utume, wakamtoa kule kumpeleka kule, kumbe ndio message ya Mwenyezi Mungu atakaende kule. Ikawa kama kazi ya mtume ya Mungu waifanya wao, wakamtukua wakampeleka. Wao wanaofanya wafanya washinde, kisha mwisho wakaja kumsujudia Nabii Yusuf. Hii ndio namna gani izza ya Mwenyezi Mungu. Yule adui yako mwisho atarudi tu, atakufanya kila vitimbi, mwisho atakuja kukwambia mwenyewe, niliambiwa mfanye hivi, sijui mfanye maneno gani, mfanye hivi. Wewe hata usifanye wasiwasi, la tathriba alaikum alyawma, Mwenyezi Mungu atakusamehe, mambo yamalizike. Kwa sababu gani? Una izzatullah. Lakini wewe mwenyewe ni hasidi, kisha utasema ustadhi, mbona haji kuniambia? Wewe hasidi mwenyewe, wewe mwenyewe mwizi, wewe mwenyewe mzinifu. Lakini angalia ile namna utakavyobadilika ukimtegemea Mwenyezi Mungu ndio uone. Message iliyoko katika Al-Aziz jamaa ni maneno ya Saidina Umar radhiallahu anhu anaosema, nahnu a'azzana Allah bilislam, sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametupa ushindi. Ukuwa kule kuwa wewe ni Muislamu yatosha, wewe ni mshindi. Lakini ajabu iliyoko ni Muislamu kumtegemea non-Muslim, na ndio tunavyoona nchi zetu zilotawaliwa na Waislamu leo. Nchi zetu zilotawaliwa na Waislamu, utaona jambo la aibu. Saidina Umar radhiallahu anhu asema sisi tuna ushindi kule kwa wewe ni Muislamu tu, basi wewe ni mshindi, utashinda tu kwa Uislamu wako ulionao. Lakini Saidina Umar akatoa mfano, akasema maneno ya ajabu, asema sahibu taa Al-Aziz, yule Al-Aziz mshindi siku zote ni yule anayefuata taa ya Mwenyezi Mungu, hazini, haibi, hasengenyi, hasemi urongo, swala tano, khamsu, ibada yuko mbele, afanya mambo ya khairati, yuatoa sadaka, yuatoa zaka, wewe utashinda tu. Na sahibu almaasiya dhalilun abada, na wewe ukawa ni mtu wa maasia utadhalilika milele. Sisi Waislamu tunaosumbuliwa, wallahi sisi twaonewa Waislamu, twasumbuliwa si Waislamu. Tena utapata imamu mwenyewe asema ni maana sisi tumejaa maasia. Saidina Umar asema ukiwa na maasia tu wewe basi utadhalilika katika maisha yako, na ukiwa ni sahibu taa siku zote utakuwa ni aziz. Na yeye sasa ndo nakwambia leo, ikiwa nchi zinaongozwa na Waislamu lakini kiongozi wao si Muislamu, wale makafiri ndio viongozi wao.
Sikiza Mwenyezi Mungu asema, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin ayabtaghuna indahumul izza. Kuna watu humwata Muislamu wao mwenzake akenda akafanya urafiki na kafiri akamwacha Muislamu mwenzake yuwapata tabu. Mwenyezi Mungu akwambia hiyo decision ya kwenda kumtegemea kafiri, ayabtaghuna indahumul izza, nyi mwaona kwamba wale ndio wenye ushindi. Ushindi uko kwa Mwenyezi Mungu jamaa. Na hii ndio hali hata wewe individual, mi nasema nchi nzima. Leo usikie nchi za Kiislamu za pigana, si Uislamu apigane na kafiri, Muislamu ampiga Muislamu mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wataka ushindi kutoka kwa makafiri. Mwenyezi Mungu akwambia ayabtaghuna indahumul izza, nyi mwaona makafiri ndio wenye izza. Izza uko ndani ya dini ya Kiislamu. Lakini utampata mtu Muislamu ana nyumba yake ameijenga, akishakujenga tena yujifakhiri, aweza taka ika kwenye status ya WhatsApp akwambia wallahi kuweka mpangaji Muislamu, wallahi afadhali umweke kafiri mara elfu. Mwenyezi Mungu akwambia wewe waona kafiri ndio atakayekusaidia, wamwata Muislamu mwenzako kwa sababu ya kafiri. Wewe wajua wazihi duka Muislamu mwenzangu amfungua duka, badala wewe ndio umsaidie na umboost yule, ndio utafanya kusudi. Nani aliona duka la pale? Ustadh Omar. Ah, tusendeni bwana, twendeni kwa mtu asiokuwa Muislamu. Izza iko kwa Mwenyezi Mungu, usimuate Muislamu wenzako kwa namna atakavyokuwa. Leo amfungua kibiashara chake wauza tamata na viazi Muislamu wenzako, ati wewe uko tayari uspend 1000, ati wenda wapi? Wenda kununua Mombasa, mwenzako yauza pale, badala uzungumze naye vizuri Malindi hapa akusaidia, ati uko tayari upoteze tikiti yako, lakini usimsponsor tena. Si huendi kununua kwa Muislamu tu kule, utakwenda kununua kwa mtu asokuwa Muislamu. Haya ni mambo waki yanayofanyika live. Utashinda vipi wewe? Utapata vipi ushindi wewe ikiwa wataka kweli ushindi kwa Mwenyezi Mungu na wewe wamtupa Muislamu mwenzako? Tusitupane. Leo muone barobaro wa Kiislamu yuko tayari ati ana hamu sana yataka kuoa, basi kwa kuoa aenda kumwoa Mkristo. Wadada zetu wa Kiislamu wamejazana, akamwambia wallahi wana taabu, sijui hina, sijui harusi, ati barobaro yakupa wallahi, mtu unajua kwa mtu kafiri wallahi kama Kristo hana kazi kubwa wana kidheri anakula sijui hivi na hivi. Kwani wewe unilelewa hicho na kidheri? Wewe si nawe pia unilelewa na katlesi na mabuyu. Lakini ni kuonesha kwamba hii kadhia ya kwamba uwate Muislamu mwenzako, la tuwastirini hawa mabarobaro, hawa wanawake zetu wa Kiislamu tuwastirini wale. Ah, ustadhi nitakumsilimisha. Si usilimu wewe kwanza, wewe mwenyewe hujasilimu, atakusilimisha mwingine? Utasilimishwa wewe kule bwana. Wewe mtafute Muislamu mwenzako mstiri, na mwanamke atafute mwanamume wa Kiislamu amstiri. Mwenyezi Mungu akwambia ayabtaghuna izzata, wewe waona yule atakutatulia matatizo yako, atakayekutatulia matatizo yako ni Allah Jalla wa Ala. Ndugu zangu Waislamu, hili ndio jina la Al-Aziz ambalo kwamba jina namba 17 tunamzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate kumwelewa yule tunayemwabudu, tupate kuelewa twaomba nini, tuzijue zile ministry zake, wizara zake. Ukizijua ndio utaweza kumwomba Mwenyezi Mungu sawa sawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.